STV kwa ajili yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa OSTV Tanzania. OSTV Tanzania leo hii ipo katika viwanja vya msikiti wa Raha Leo hapa Mtwara mjini, na tulikopo tunashuhudia ostadhi alikopo anatoa mawaidha, lakini pia waumini walikopo na swali swala ya sunna, swala ya Idi. Tunafahamu kwamba leo hii Waislamu duniani kote wanasherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri mara baada tu ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao jana ndo tumeuhitimisha, na Waislamu duniani kote leo hii wanasherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri. Waislamu wamehusiwa kutenda mema na kuachana na mabaya kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani, uwe mwezi wa kujifunza na kuchuma vitu ambavyo ni bora, au siwe kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tumewaletea Ramadhani ili mupate kuongoka, ili mupate kuwa wacha Mungu kama tulivyowaletea waliopita kabla yenu. Waislamu wamehusiwa kutenda mambo yaliyo mema na kuendelea kuwa watu wema kama walivyokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. OSTV tupo hapa, ndugu jamaa na marafiki sasa hivi wanatawanyika, wanaondoka, lakini tutapata nafasi kidogo ya kuzungumza na baadhi ya Waislamu ambao wameswali swala ya Eid al-Fitr hapo. Okay. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali sheikh?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nikutakie Eid Mubarak.
Alhamdulillah.
Wewe unafahamika kwa jina gani?
Ninafahamika kwa jina la Sadi Abdalla Msikitika.
Sawa kabisa. Tumepewa mawaidha hapa. Kwako wewe kitu gani ambacho umekipata kutoka katika mawaidha ambayo Shehe ameyazungumza hapa?
Kiukweli mawaidha yalikuwa mazuri na nilichofurahi zaidi kwamba Sheikh amezungumzia kwamba tubebe usia uliopita. Ni kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mawaidha yake alisema mambo mema mkiyafanya msiyaache, endeleeni kuyafanya mambo mema zaidi, tena zaidi ya pale mlipotokea. Na sana sana ni kutoa sadaka, na kama siku ya leo zaidi pia sio siku ya kusema kufanya vurugu, na pia tuje tuzingatie sana ile janga la corona. Corona bado ipo na itaendelea kuwepo na tutaishi nayo. Hilo ndo sana sana nilizodi kuchukua.
Kwa upande wako wewe, sikukuu hii tumeletewa au sikukuu imekutana na ugonjwa wa corona, hii imekujaje kwa upande wako wewe? Kwa sababu hatujawahi ku experience mambo kama haya.
Unajua kila kitu kina muda wake, na kila janga linapotokea hakuna anayeliombea. Sana sana tunaliombea tu liwe chini ya hapa. Na pia kwa sababu limetokea na wakati wa sikukuu, sana sana tuzidi kukaa nyumbani wengi, tusiwe sehemu za mikusanyiko ya watu wengi, kwa sababu ni janga hili ni kubwa sana kama sote tunavyolichukulia, ingawa tunasema kwamba alipo, lakini hapana, tahadhari ni bora kuliko ugonjwa wenyewe utavyozidi kulipuka.
Basi mimi nashukuru, nikutakie sikukuu njema.
Nashukuru sana. Pia nimefurahi sana kwa mkoa wetu wa Mtwara. Ingekuwa kila mwaka inapotokea sikukuu ya Eid kila mtu aswali msikitini kwake, kwa sababu leo pia kuna kitu nimejifunza. Nilichojifunza zaidi na zaidi kwamba kama leo sisi tumeswali mtaa wetu wa leo, tumetoa michango yetu kwa mtaa wa leo na msikiti wetu wa leo pia, kwa sababu tuweze kuzidi msikiti wetu uwe mzuri na watu waumini wote wanajua sasa hivi msikiti wa leo ni tunaendelea kuswali kama kawaida. Lingine zaidi, sio kama zamani tulivyokuwa tunakusanyika sehemu moja. Ile sehemu moja mimi nilikuwa kuna kitu nilikopo naumia, kwa sababu hata mchango uwezi kuja la leo, mchango uwezi kwenda msikiti wa Chikongola, na ile michango tulikuwa hatuifahamu inakwenda wapi. Lakini leo tunajua kabisa msikiti wetu wa leo tumechangia, na hapa mchango upo, tumetoa zakatul fitr, na zakatul fitr basi tutagawa kwa mtaa wetu wa leo kwa wale watu wasiojiweza. Hilo ndo zaidi na zaidi nililopenda kulifurahia. Asante sana.
Asante sana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nikutakie Eid al-Fitr, Eid Mubarak.
Min alfaizin.
Shehe, labda ukumbusho kwa Waislamu duniani kote ambao watakaopata nafasi ya kukuangalia kupitia OSTV Tanzania, njia zipi nzuri za kusherehekea sikukuu hii hapa ya Eid al-Fitr?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa ba'd.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kesha tuelekeza namna ya kusherehekea sikukuu ya Idi. Miongoni mwayo ni kukithirisha ibada mbalimbali kama vile takbira, tahalili na pia kutoa sadaka mbalimbali, lakini pia kuwa mbali na machafu ambayo yanaweza kuharibu ibada zetu mbalimbali tulizozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kesha atangaza kwa kusema, man asa yaumal Eid fakaannama asa yaumal waid, Muislamu yeyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi atakuwa kana kwamba ameasi siku ya Kiyama. Sasa nitoe usia kwa Waislamu mbalimbali ambao wamefunga na wasiofunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini hata wale wasiokuwa Waislamu wajiepushe kuyafanya machafu mbalimbali ndani ya siku hii ya Idi, kwani Idi hii sio, sikukuu hii sio Idi ya kufanya machafu, ni Idi ya kufanya matendo mbalimbali yanayompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuna suala zima la kutembeleana, kutoa zaidi sadaka, kuwasaidia watu mbalimbali wasiojiweza, kwenda kuzuru makaburi na kuwaombea dua ndugu zetu mbalimbali waliotangulia mbele za haki. Lakini pia niwakumbushe watazamaji wetu kwamba ndani ya dunia na nchi kwa ujumla kuna janga la korona. Sasa tufuate taratibu tulizoelekezwa na wataalamu wetu wa afya. Ubishi utasababishia kupata hasara kubwa. Kila mmoja achukue tahadhari huku akiwa anaendelea kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfik.
Asante. Labda Maalim, mara baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kukamilika na leo hii Waislamu duniani kote tunasherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr, kuna sunna ya funga ya sita. Labda kwa uchache sana tupe elimu kuhusiana na funga ya sita.
Kwa uchache, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man sama ramadhana faatba'ahu bisitti min shawwal fakaannama sama dahra kulla, atakayefunga mwezi wa Ramadhani kisha akafatilizia kufunga siku 6 za Shawwal atalipwa kana kwamba amefunga mwaka mzima. Sasa ieleweke kwamba funga hii inawahusu Waislamu wote, wanawake na wanaume. Isije ikaeleweka kwamba hii funga inawahusu wanawake tu kwa kulipia madeni yao. Hapana, kwa sababu hadithi haijabainisha kwamba hii ni ya wanawake tu. Hapana, ni ya watu wote, Waislamu wanaume na wanawake. Ndani yake kuna thawabu na fadhila nyingi zinazolipwa kufikia matendo ya mwaka mzima. Kwa hiyo inamhusu kila Muislamu, ni lazima atekeleze sunna hii ya 6 Shawwal. Wabillahi tawfiq.
Maalim Atiki, kwa kumalizia, ujumbe wako, ushauri wako kwa Waislamu wote duniani kote kwa siku ya Eid al-Fitr na kile ambacho tulichokipata, mafunzo tu ambayo tumeyapata kutoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
La mwisho nimalizie kwa kusema tulikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao falsafa yake ni kama shule, kama chuo, kwamba tulikuwa tukijifunza mambo mbalimbali. Sasa yale tuliyopata ndani ya mwezi wa Ramadhani tunatakiwa tuyaendeleze baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani ili tuweze kupata matunda tulioahidiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niwatakie Idi njema, niwatakie ibada njema zitakazofuata baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Asante sana.
Shukran.
Mtazamaji wa OSTV Tanzania, bado tupo katika viwanja vya Raha Leo hapa Mtwara mjini, ambapo ilifanyika ibada ya swala ya Idi, ikiwa leo ni Eid al-Fitr au siwe, na bado tunaendelea kuzungumza na baadhi ya waumini ambao walihudhuria swala hii hapa ya Idi. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unafahamika kwa jina gani?
Hadija.
Hadija, nikutakie Idi Mubarak.
Amina.
Okay, sawa. Hadija, wewe ni mwanafunzi wa darasa la ngapi?
Ndiyo. Kidato cha kwanza.
Kidato cha kwanza. Sasa hivi nyumbani kidogo kutokana na ugonjwa wa corona, si ndio? Sikukuu kwako imekuja vipi? Umeipokeaje sikukuu ya Eid al-Fitr?
Nafurahia kwa sababu Ramadhani imepita salama na huu ugonjwa kwa sasa hivi tumeomba kumpungua na tunatarajia muda kipindi kijacho tunaweza tukaenda shule.
Okay. Wewe umejipanga vipi kuisherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr kwa upande wako?
Nimejipanga naifurahia na wazazi wangu. Tunatarajia leo hii kufurahia hapa kuanzia sasa hivi tumeweza kuswali, tunasherehekea mpaka jioni, mambo akiwa tayari tuweze tukatembea.
Usisahau kuchukua tahadhari ya corona, sawa?
Sawa.
Tulikuwa katika viwanja vya swala ya Idi maeneo ya Rahaleo hapa Mtwara mjini, na sasa hivi tupo katikati ya mji, maeneo yanafahamika kwa jina la Bima, na tukiwa tunaendelea kukumbushana kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri, lakini tumehusiwa kufanya mambo mema mazuri, na yale mazuri ambayo tulikuwa tunaishi nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi tumehusiwa tuendelee nayo katika maisha yetu yote, kwa sababu Ramadhan ni kama college, kama chuo au sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo mengi mazuri ambayo tumeyapata kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhan, tumehusiwa na viongozi wetu wa dini kuendelea nayo katika maisha yetu yote. Leo ni sikukuu ya Eid al-Fitri. OSTV Tanzania kwa pamoja tunawatakia Waislamu wote duniani kote sikukuu ya Eid al-Fitri. Siku ya leo ni moja kati ya siku kubwa sana ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana tunasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabila, walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa hasila. Tuendelee kufanya mambo mema na tuisherekee sikukuu ya Eid al-Fitri kwa wema na vizuri, lakini pia tusisahau kujikinga na kujilinda na ugonjwa wa COVID-19 au corona virus. Mimi naitwa Mohamed Suleimani Likote mbele ya kamera, na nyuma ya kamera anaitwa Maalim Faisal. Nikutakie sikukuu njema, nikutakie Idi Mubarak.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.